Mimi ni Samuel Ernest, nipo pamoja na Apostle Shemeji Melayeki kama kawaida, na hii ni The Word on Wednesday ambayo kila wakati inakujia katikati ya wiki, inatokea tu mara moja, ambapo ni siku ya Jumatano. Sasa hatuna maswali mengi sana ya kuhitaji kutambua kwa nini ikawa Jumatano, lakini zaidi iwe tu The Word on Wednesday with Apostle Shemeji Melayeki. Mimi na yeye tayari tuko hapa na lengo ni kuhakikisha kwamba tunakufikishia kile ambacho ni cha msingi zaidi. Nikushukuru ambaye unatusikiliza kupitia application ya Bethel Radio ambayo unaweza ukaipakua kutoka duka lako la application, maana yake Google Play Store kwa wale watumiaji wa simu aina ya Android. Lakini pia unaweza kutusikiliza vizuri kupitia Streamer, TuneIn, kupitia online radio box pamoja na Radio Garden. Kote tunapatikana kwa jina la Bethel Radio. Ukisha tune katika hizo platform unatupata vizuri. Na hii ni The Word on Wednesday, sehemu ambapo tuna mwendelezo wa neno zuri sana. Wiki jana tulikuwa na kipengele kizuri sana, kilikuwa kinasema mpinga Kristo, kwa lugha sahihi Antichrist. Tukajifunza juu ya Christ peke yake. Na wiki hii tulikuahidi kwamba tunazama ndani na kwenda kumtambua who is the Antichrist. Yule sasa amesema katika yale maneno matatu kwa lugha ya Kiingereza ANT, ambayo ni ant, lakini kwa Kiswahili ni mpinga Kristo.
Antichrist, yeah.
Sasa huyo mpinga.
Mpinga Kristo.
Kwa hiyo leo yuko hapa Apostle Shemeji tayari kuhakikisha kwamba tunaendelea kulifikisha hili neno kwa uzuri wa kutosha, ili kwamba uweze kuwa na ufahamu mpinga Kristo ni nyoka, mpinga Kristo ndo mnyama, mpinga Kristo ni mwanasiasa, mpinga Kristo ni yupi, mpinga Kristo amekaaje, mpinga Kristo ana vichwa vingapi? Yes, maswali yakiwa ni mengi kabisa, na mimi nitalituma moja kati ya maswali yako. Sawa? Kwa hiyo Apostle, naomba nikukaribishe moja kwa moja.
Nashukuru.
Yes, ambapo tunaenda kuendelea na somo letu kwa siku ya leo.
Yeah. Labda nishukuru kwanza kwa kupata nafasi ya kuendelea kushare ujumbe huu wa neno la Mungu kupitia Bethel Radio.
Yes.
Na kwa kweli nimeona watu wengi wamekuwa wamefuatilia sana ile session iliyopita. Yaani sijawahi kuona video ambao watu wameitazama kama ile tangu nianze kuwa kwenye social media.
I see. Okay.
Yeah, kwa hiyo inaonekana watu wengi wanataka kufahamu juu ya mpinga Kristo.
Yes.
Aidha kwa sababu hawajui kabisa au kwa sababu wamefundishwa vitu vingi na vimewavuruga.
Yes.
Lakini tunasema namna ya kumsaidia mtu aweze kujua haya ni kufanya systematic study ya maandiko matakatifu, kuangalia mpinga Kristo ni nani, anafanya nini, ni watu wangapi, ni mtu mmoja au ni kikundi, ni viongozi au ni watu gani.
Kabisa.
Kwa hiyo tuliangalia mambo kadhaa wiki iliyopita, tukasema kuna tofauti ya Yesu na Kristo.
Kabisa.
Tukasema lakini Yesu, Kristo ni Yesu, lakini sio kila Yesu ni Kristo. Sababu kuna wakina Yeshua wengi au Yoshua wengi, wakina Jesus wengi. Ya, lakini kuna Yesu ambaye ni Kristo. Sasa ile neno Kristo tuliangalia maana yake ambayo ni Kigiriki ni Christos, ambayo Wagiriki wanaita Christos, kama ambapo tunajua lugha ya Agano Jipya ni Kigiriki, lakini Agano la Kale ni Kiebrania, ambayo kule hawaiti neno Christos, wao wanaita Mesaya, Mesia, Mesaya. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale huwezi kukuta neno Kristo, lakini utakuta Mesia au mpakwa mafuta.
Yes.
Lakini kwenye Agano Jipya utakutana na Christos ambayo maana yake ni aliyechaguliwa. Tukasema Kristo ni nini sasa? Tukasema Kristo ni ofisi. Tukaamua kuistadi ile ofisi imezungumziwa nini. Kwenye Luka 24 tukaona ya kwamba Kristo imempasa Kristo kupata mateso na kuingia katika utukufu wake au kufufuka. Tukasoma Luka 24 mstari 25 na 27, Luka 24 44 hadi 47. Kwa yule ambaye aliandikiwa kwamba atakufa na siku ya tatu atafufuka ndiye Kristo.
Yeah.
Kwa hiyo tayari Yesu alikuwa anaitwa Yesu, lakini Kristo ni accomplishment alichokifanya. Petro akaita wakati anahubiria watu kwenye Matendo ya Mitume 2, akasema na 3 pia, akasema yule ambaye mlimsulubisha Bwana amemfufua siku ya tatu, na Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo.
Yes.
The Lord and the Christ. Kwa hiyo tunaona Yesu amefanyika Kristo. Kwa Kristo sio jambo la mtu kuzaliwa, ni jambo la mtu kufanya. Kwa amefanya hivyo. Amefanya namna gani? Kwa kufa na kufufuka. Tukaangalia kwenye hiyo Luka 24 na kwenye Matendo ya Mitume 2, 3 na 4, kote walipokuwa wanahubiri wakawa wanaeleza kwamba lengo la Kristo, yule ambao wanamsubiri kama Kristo, alikuwa na kazi maalum alikuja kukamilisha. Moja, atakufa. Kwenye Matendo ya Kwenye Warumi 4:25 anasema alitolewa, maana yake yokufa kwa ajili ya dhambi zetu na akafufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Ufufuo wake ni ushindi wetu dhidi ya dhambi na tuna haki mbele za Mungu kwa sababu yake. Kwa tukaona vitu kama hivyo. Alafu tukasema kwa sio kila Yesu aliyekufa na kufufuka. Na sio kila mtu aliyekufa na kufufuka kwa sababu hiyo anaondolewa dhambi. Lazaro amekufa lakini hatuondolewi dhambi kwa sababu kifo cha Lazaro. Umeona? Kwa sababu huyo sio Kristo.
Huyo sio Kristo, yeah.
Wala hakufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Yeah, kabisa.
Inawezekana alikufa na ugonjwa au kitu kingine hicho. Lakini aliyemfufua ni Kristo, na akasema mimi ndio huo ufufuo na uzima. Yesu anasema maneno hayo. Kwa tumemtambua Kristo ya kwamba ni yule, ni Yesu. Tunakubali kwamba ni Yesu, lakini sio Yesu tu yeyote aliyekufa na kufufuka siku ya tatu. Na baada ya kufufuka kwao kuna kitu ambacho kinatendeka. Anayemwamini anapata ondoleo la dhambi au kufutiwa dhambi au kupokea uzima wa milele, sawa sana Yohana 3:16 au kwenye Matendo ya Mitume 13 nafikiri mstari wa 39, Paulo anasema apate kuhesabiwa haki au apate msamaha wa dhambi. Yes. Kwenye Matendo ya Mitume 3 Paulo anasema kwa huyo wala hatuna jina lingine tupasao kuokolewa zaidi ya jina hilo la Yesu. Hilo jina ametaja kwamba huyo aliyekufa na kufufuka. Kwa jina pale ni reputation ya Yesu ya kwamba alikufa na kufufuka. Kwa hiyo ukiona maneno kama ondoleo la dhambi, kufutiwa dhambi, uzima wa milele, Yes, au kukaliwa na Roho.
Yes.
Ndio maana sehemu nyingine anasema hivi, tubuni mrejee dhambi zenu zifutwe ili mpate kuburudika kwa kuwepo kwake Bwana. Wakawa anazungumzia kupokea Roho. Kwa kupokea Roho, kuhesabiwa haki, msamaha wa dhambi, hayo ni matokeo, actually ni lugha moja, au wokovu. Tumezoea zaidi neno wokovu. Unajua kuna watu wanaamini wokovu ni kitu kingine tofauti na kusamehewa dhambi. Wengine wanaamini wokovu ni kitu kingine zaidi ya uzima wa milele. Lakini kiukweli unaposema nimeokoka, unasema nimesamehewa dhambi milele. Sina hatia mbele za Mungu. Nimefutiwa dhambi, unasema kitu kile kile. Nimehesabiwa haki, ni kitu kile kile kwa njia ya imani. Ni wokovu huo. Nimesamehewa dhambi, ni wokovu huo. Nimekombolewa, ni wokovu huo. Ninao uzima wa milele, ni wokovu huo. Sitasimama hukumuni, ni wokovu huo. Kwa hiyo ni lugha iliyotumika na waandishi wengi wa vitabu vya Agano Jipya kumaanisha kitu kimoja. Ndio maana Petro msisitizo wake, kwa mfano Luka ametumia ondoleo kwenye Luka 24. Petro ametumia ondoleo, ondoleo, kufutiwa, wokovu. Akimaanisha kitu hiki kimoja. Kwa anataja mauti ya Yesu Kristo na kufufuka kwake, alafu anaongeza hayo maneno mbele yake. Paulo alipokuja kwenye Matendo ya Mitume 13 anaanza kutumia maneno msamaha wa dhambi na kuhesabiwa haki kwa mambo yale ambayo mtu hawezi kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Umeona inavyoenda. Yesu wakati anahubiri, yeye hajawahi kufundisha kuhesabiwa haki kama somo. Yeye alifundisha habari za uzima wa milele. Yohana 3, usoma Yohana kwenye mimi ndio huo ufufuo na uzima, anataja mara nyingi zaidi uzima kuliko kuhesabiwa haki. Lakini pia Yesu ametumia msamaha wa dhambi. Ukiangalia mifano yake, yule mtu mwanamke alikamatwa uzinzi, yule mtu ambaye yule mwanamke alikuja kumfuta nywele kwa mafuta, kwa nywele zake na mafuta, miguu yake akamfuta akamfuta nywele Akamfuta Yesu miguu yake
Kwa nywele zake. Kwa nywele zake.
Kimasai kinaanza kuja. Kwa alimpaka mafuta akamfuta kwa nywele zake. Hapo sasa. Alafu akasema huyo anapenda sana kwa sababu amesamehewa vingi.
Amesamehewa vingi.
Yeah. Kwa akaonyesha kwamba kupokea upendo wa Mungu ni kupokea msamaha wa Mungu. Kwa mwingine anaweza akasema ni upendo wa Mungu. Wakati mtu anahubiri upendo wa Mungu, hahubiri hisia. Anahubiri wokovu, anahubiri uzima wa milele, kuhesabiwa haki. Kwa sio masomo 40, ni kitu kimoja. Different ways of saying it. Yaani inawezekana hii nguo mtu mwingine akasema t-shirt, wengine wakasema kwa lugha nyingine, lakini haina maana, ni vitu vingi tofauti. Kwa hiyo Yesu hajaja kuleta vitu vingi. Ameleta uzima wa milele au wokovu, kuhesabiwa haki. Kwa hiyo ukishamjua Yesu Kristo ni nani, It's very powerful. Ni rahisi kumjua mpinga Kristo. Kwa tumeona Kristo ni ofisi yenye kazi hizo ambazo tumekuwa tunazitaja. Ndani yake kunapatikana wokovu. Ndani yake kunapatikana uzima wa milele. Ndani yake kunapatikana ukombozi, masamaha ya dhambi, kuhesabiwa haki. Tunaweza kutaja vingi, au kufanyika wana wa Mungu, kitu kile kile. Kwa sababu kufanyika wana wa Mungu ni kwa njia ya Roho. Kwa kusema kupokea Roho ni sawa na kusema kufanyika mwana wa Mungu. Hayagombani. Kwa Biblia haina message 255. Anayefundisha msamaha wa dhambi bure ni sana anayefundisha kuhesabiwa haki bure. Anayefundisha kuhesabiwa haki bure ni sana anayefundisha uzima wa milele. Anayefundisha uzima wa milele ni sana anayefundisha kukaliwa na Roho. Anayesema sisi ni wana wa Mungu na anapiga vizuri sisi ni wana wa Mungu ni sana anayefundisha tumekaliwa na Roho. Ni sana anayefundisha kufutiwa dhambi au kuondolewa dhambi. Sio vitu tofauti. Unaangalia ile rendering ya mitume unagundua this is just language difference. Ni lugha mbalimbali ikiwa na maana moja. Kwa huo ni uzima wa milele. Huyo ni Kristo. Kuna kitu kingine kinachotokea pale ambao nataka niunganishe leo kwenye huyo Kristo anafanya nini. Haya yote tunaona mambo ambayo Kristo amefanya na mambo ambayo tumepokea. Kinachofuata ni hiki kinaonekanaje kwenye maisha yetu, tunaita matendo mema au madhihirisho. Kwa mfano kuenenda katika upendo. Sasa unaweza kuangalia kwa mfano kwenye Waefeso 2 mstari wa 8. Waefeso 2 mstari wa 8. Ili tuweze ku connect. Tukiweza kudefine mpinga Kristo, hatuwezi kuteseka tena. Tukiweza kudefine Kristo, hatuwezi kuteseka juu ya mpinga Kristo ni nani. Sababu it's just a negation, ni kinyume cha kile ambacho ni Kristo. Waefeso 2 mstari wa 8.
2:8 inasema hivi. Kwa maana mmeokolewa
Mmeokolewa kwa neema. Umeona maneno ya Paulo?
Yes.
Ya Matendo ya Mitume 4, Paulo ametumia kuokoka au kuokolewa. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Ile kuokolewa kwa neema ni kazi ya Mungu. Imani ni njia yetu ya kupokea huo wokovu. Kwa ni sama akisema hivi, nimekupa hii simu ukapokea. Imani, kama unaniamini kwamba nakupa simu unapokea. Ila kama unajua nakuchora upokei. Kwa huniamini. Kwa hiyo kuokolewa kwa neema ni upande wa Mungu. Grace ni God's unmerited favor au God's giving, ni namna Mungu anavyotoa. Ambapo ni utoaji wa Mungu ulio mkamilifu. Tunaita huo ni wokovu wa Mungu. Lakini mwanadamu lazima apokee. Ndio maana tunajua ya kwamba ijapokuwa msamaha wa dhambi umetolewa kwa dunia nzima, sio dunia nzima iliyopokea. Ndio maana tunahubiri Injili. Kuna wengine wanaamini ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila muamini asipotee. Wengine wasemaga alimtoa mwanawe kwa ajili ya ulimwengu, basi ameondoa dhambi za ulimwengu. Lakini sio wote aliopokea. Umeona? Kwamba Kristo alikufa sio kwa dhambi za baadhi ya watu, lakini dhambi za ulimwengu pia. Sasa mtu anaweza akafikiri basi ulimwengu wote umesamehewa. Msamaha upo, lakini ulimwengu wote haujapokea. Ni kama nikileta mkate mezani. Unaweza ukafa njaa na mkate uko mezani. Sasa useme kwa sababu mkate uko available basi hautakufa njaa. Kuna action yako ya kuchukua na kula. Ndio maana hata Yesu anafundisha habari za imani, anafundisha habari anatumia mifano ya mikate. Anasema mimi ni mkate utokao juu, akitumia mfano wa mana. Hata kama mana zilikuwa zinadondoka chini, watu walikuwa wanachukua na kula.
Wanachukua na kula, yeah.
Unatoka nje asubuhi unawahi na unaambiwa ukichukua usiweke mpaka za akiba. Yeah. Kwa kuna sehemu ya mwanadamu sio kwenye kuleta wokovu, kwenye kupokea wokovu. Sasa wengine wanafundisha universalism ya kwamba dunia nzima imeokoka. Wrong, big wrong. Big wrong. Sijui kama unaelewa. Lazima upokee. Ndio maana neno imani. Kwa grace is God giving, faith is man receiving. Kwa tunakutana pale kwenye reception. Huyu anayeleta na huyu anayepokea. Na huyu anayetoa ni mwaminifu. Ndio maana inaitwa neema. Ni karama yake. Sema anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure. Kwa hiyo haki bure ipo, lakini wengine hawapokei. Sema mshahara wa dhambi ni mauti, bali wengi wapendaje hiyo sehemu ya pili. Anasema mshahara wa dhambi ni mauti, unaweka nukta. Lakini mbele yake anasema bali karama ya Mungu ni uzima.
Uzima.
Karama maana yake nini? Something ambayo unatoa kwa kukirimu. Ukisema huyu mtu ni mkarimu, maana yake ni mtu ambaye hawasaidii baadhi ya watu wanaowafahamu.
Anaowakubali wanaweza kumrudishia. Ndicho anachokifanya. Kwa karama ya Mungu ni uzima ambayo inapatikana katika Kristo Yesu. Kwa uzima upo, mwanadamu akikosa hawezi kumlaumu Mungu. Ndio maana tunahubiri ili wengi wasikie, wafungue mioyo yao, wapokee injili ya upendo wa Mungu au uzima wa milele au msamaha wa dhambi. Kwa tunaweza tukaendelea hapo 9.
Okay.
Nasema hapo ni kipawa cha Mungu.
Ambapo 9 yake inasema wala
Hebu anza 8 twende pamoja.
8 anasema hivi. Ni Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 9.
Mstari wa 8, yes. Sawa.
Mstari wa 8 unasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu.
Yeah. Sawa. Ya imani. Sawa. Haikutokana. Okay, sio imani ambayo haijatokana na nafsi zenu, uko kuokolewa. Uko kuokolewa.
Yes.
Imani ni wewe kupokea. Kuokolewa ni yeye kufanya.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ndo haikutokana na nafsi zenu.
Yes.
Mstari wa 9,
Anasema hivi, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
asije akajisifu. Kwa hakuna mtu ambaye anasema nilipokuwa nazama nimejitahidi kujiokoa. Kwa mtu anaposema Mungu kwa sababu ya sadaka zangu nisikilize, Mungu kwa sababu ya sadaka zangu niokoe, Mungu kwa sababu nimetubu kwa sauti ya juu, nimesema maneno haya haya nisikie. Kwa hiyo anapotumia maneno hayo ana recognize kwamba Mungu sio mkarimu, Mungu sio mtoaji, mimi ndo najitahidi kutengeneza anachotakiwa kunipa. Wakati mwanadamu anatakiwa kuweka mkono chini, wakati Mungu anaweka mikono juu.
Yes.
Ya kwamba mtoaji ni Mungu, mpokeaji ni mwanadamu. Hiyo ndo concept ya wokovu. Na anasema ili mwanadamu hawezi kujisifu hapo. Kwa sababu kwenda huwezi kujisifu kwenye kitu ambacho umekipokea tu, hujalipia chochote. Ndicho anachomaanisha hapa. Wala si kwa matendo. Hapa anasema matendo ni sio kwa mambo mazuri uliyoyafanya. Simple like that. Kwa hiyo mstari wa 20 sasa anaelezea kwa 10. Ndo nataka nikazie hapo leo. Alafu tumalize chain ya nini? Chain ya Kristo ni nani?
Mpinga Kristo.
Kristo, kabla tunamaliza Kristo ni nani?
Kristo.
Alafu sasa tumwangalie huyo mpinga anapinga nini kwenye hiyo chain. Yeah.
Okay. Mstari wa 10 inasema hivi, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Yeah. Yeah. Kazi yake, yes. Yeah. Yes. Safi. Kwa hiyo tunaona kitu cha ajabu hapo. Huko juu kama vile amepinga matendo mema. Kwamba jamani, si kwa matendo yetu mtu asije akajisifu.
Si kwa matendo yetu. Yes.
Lakini anaiweka vizuri matendo mema yanatoka wapi? Anasema tulipoumbwa katika Kristo, maana yake tulipoamini ndio kufanyika kiumbe kipya.
Yes.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Yeah. Kristo kiumbe kipya.
Wakorinto wa pili 5:17.
17.
Anavyoweka namna hiyo, anakuambia siku ulipoamini, kumbuka umepokea Roho wa Mungu ambaye ni Roho mwema. Matendo mema yako inakuwa ni matokeo, ndio inaitwa tunda la Roho, sio mzizi, sio kitu kinachoanza. Lakini haianzi matendo alafu ndo uokoke. Unafanya matendo mema kwa sababu umeokoka.
Yes.
Umeona ilivyokaa, eh? Kwa mimi nanenda katika upendo kwa sababu asili yangu ni ya Mungu. Na tunasema kila siku Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo.
Kwa hiyo asili ya baba yangu. Kwenye Waefeso 5, nafikiri ni hapa Waefeso lakini 5 sasa, mstari wa kwanza anasema hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Angalia, mfuateni Mungu. Kwa nini unamfuata? Kwa sababu yuko ndani yako. Neno kufuata hapa ni neno linaloonyesha kama kuimitate, kama kuiga kutokana na kitu ambacho kipo.
Yes.
Kufuata pattern ambayo imetengenezwa.
Yes.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa na huyo Mungu. Kwa maana upendo wa Mungu unatupa kitu cha kufuata.
Yes.
Mkaenende katika upendo, mstari wa pili, kama Kristo naye alivyoenenda katika upendo, akafa kwa ajili yetu, akaelezea dhabihu, manukato mbele za Mungu na vitu kama hivyo. Kwa Kristo ni sampo yetu ya mwenendo wetu. Kwa tunaenenda sio ili tuwe, tunaenenda kwa sababu ndivyo tulivyo.
Yes.
Kwa hiyo umeona kilichofanyika hapa? Ni kweli tumesamehewa dhambi, sio kwa matendo yetu. Yes, lakini matendo yetu ni ya muhimu. Hapo tunaweka nini? Nukta.
Yes.
Kwa hiyo tulishasema Kristo ni nani? Ni yule, ni Yesu aliyekufa na kufufuka. Kwa kufa na kufufuka kwake anatangaza ushindi dhidi ya dhambi. Ndio maana wengine wanaita ili mpate ondoleo la dhambi, kufutiwa dhambi, au tukatumia zile zingine uzima wa milele, na hivyo vitu ambavyo tumevitaja pale.
Uzima wa milele. Yes. Yes.
Alafu na kuokolewa tumetaja. Aha, kwa ni kwa kazi yake, sio kwa kazi yetu.
Yes.
Lakini kazi zetu njema ni za muhimu. Kwa nini? Kwa sababu Wakati watu wengine wanafundisha kazi ya Kristo na kuonyesha kwamba hatuhusiki wao, hatuna contribution kwenye kazi ya Kristo, huwa wana oversee umuhimu wa matendo mema. Actually huko ni kumpinga pia Kristo. Kwa sababu alipokuja ndani yetu hatuambii tu tumesamehewa dhambi, kwa sasa tunaweza kufanya chochote tunachotaka. Hapana. Ndio maana nasema hivi, unaweza ukawa mpinga Kristo kwa kufundisha upande mmoja wa neema ya Mungu, ukasahau kufundisha umuhimu wa matendo mema kutokana na hiyo neema ya Mungu. Kama neema inakuwa empowerment, uwezesho wa kutembea katika wema wote, utakatifu wote na tabia zote njema. Inakuwa empowerment, inakuwa ni msaada. Kwa watu wengine wanaweza wakaishia hapo. Ndio maana nikasema inabidi tunyooshe mpaka kwenye matokeo, kwa sababu wasioamini wataona matendo yetu. Ndio kisa cha kuandikwa kwa waraka wa Yakobo. Yakobo anasema imani pasipo matendo imekufa. Hajasema matendo yaanze, lakini kwa sababu ninayo imani natakiwa nionyeshe kwa matendo. Ndugu yangu akiwa na njaa nimlishe. Unaona? Anaanza kuonyesha namna ambapo matendo ni muhimu. Nitajuaje kwamba wewe ni mwamini? Siwezi kujua kwamba wewe ni mwamini pasipo wewe kunionyesha kwa maneno na kwa tendo. Ndio maana Yohana anaandika kwenye waraka wa kwanza Yohana nafikiri ni 3 kati 16 mpaka 19, anasema watoto tusipende kwa neno, bali kwa tendo na kweli.
Kwa neno bali kwa tendo,
Ile na pale ni kai, maana yake ni tendo ambayo ndio kweli. Kwa maana Mungu alivyotupenda alifanya kitu. Umeona inavyokuwa? Alifanya kitu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee. Tumejuaje kwamba Mungu anatupenda? Demonstration ni utoaji wake. Kwa hatuna doubt na upendo wa Mungu kwa sababu tuna evidence. Umeona? Kwa ni hatari sana. Kwa mfano mtu anasoma Warumi 1 mpaka 5, unaona tunaelezewa wingi wa neema ya Mungu ili inayofanya kazi. Lakini kuna swali ambalo Paulo anajibu pale, tutende dhambi basi kwa sababu neema ipo? That's a good question. Kuonyesha kwamba mtu ameelewa neema ni mpaka anakuuliza sasa Ernesti, kwa sasa nakuaje? Mimi mdada na miaka 25 bado bikira, unaniambia haina maana hii? Umeona? Unaambia ina maana. Lakini sio haikupi wokovu hiyo. Lakini kwa sababu umeokoka ni vizuri kujitunza. Kwa nini? Ina faida nyingi katika mwenendo wako. Kwanza ni asili yako kuenenda katika wema wote.
Katika wema wote.
Ni asili yako kabisa. Na kama ukienenda katika wema wote, unaonyesha jinsi ulivyompokea Mungu mwema. Huwezi ukasema umempokea, una roho mwema ndani yako, roho wa neema ndani yako, Roho Mtakatifu ndani yako, alafu wewe unaenjoy kwenda kinyume na hiyo tabia ya Mungu unayosema. Kwa sababu wokovu unakuja na fundisho inaitwa Mungu ni mwema. Unaonyesha Mungu ni upendo. Hawezi kumuona huyo Mungu mpaka wewe umeonyesha. Ndio maana kwenye Warumi anasema, Waebrania anasema, kuna fikiri 12, anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao
mtu hawezi kuwa nao kumuona Baba.
asipo Hawezi kumuona Mungu pasipo kuwa nao. Actually pale watu wanachanganyaga, wanasema tutafute kuwa na amani na watu wote ili tuwe na watakatifu. Anamaanisha tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Moja.
Lengo lake ni kwamba maana pasipo hiyo hakuna mtu atakayemwona Mungu. Actually huyo mtu sio wewe. Mwamini hatafuti kumuona Mungu. Lakini hawa wengine wanataka kumuona Mungu. Watamuonaje? Embodiment of God ni mimi. Kwa hiyo nitafanya matendo ya Mungu, nitawaponya wagonjwa, nitaishi vizuri. Haya ninayofanya na waonyesha kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kumuona Mungu pasipo sisi kuenenda katika utakatifu. Ndicho anachomaanisha pale. Kwa hiyo hilo sio fundisho kwa ajili ya sisi kutafuta kuwa na amani na Mungu. Kwenye Waefeso 5:1 anasema tuna amani na Mungu, we have peace with God. Lakini tunapotafuta kukaa vizuri na watu, we are showing them God. Tunamuonyesha Mungu. Kwa wakituona wanasema there must be a God. Mbona mimi nikifanywa hivi nafanyaga na kwa furious kabisa. Lakini huyu cheki alivyo respond. Huyu mtu atakuwa na kitu cha tofauti. Hayo ni matokeo. Kwa hiyo ndio maana nasemaga hivi, ni hatari kwa mtu akihubiri Warumi 1 mpaka 4 mpaka 5. Alafu hataki kufundisha Warumi 6 mpaka mwisho. Umeona? Sababu kuanzia Warumi 6 anaonyesha umuhimu wa kutembea katika matendo mema baada ya kuipokea neema ya Mungu. Lakini wapumbavu wengine pia wanachofanya, wanaanza Warumi 6 kuelezea matendo bila kuanza kuelezea neema ya Mungu. Yaani unaanza kuelezea matawi, hujaanza na mzizi.
Na mzizi, yeah.
Unaona? Mzizi na shina. Kwa unaanza kueleza mtu aanze kuwa na matokeo kabla ya chanzo.
Ya chanzo.
Kwa ukisoma kwenye Warumi ndio unagundua kumbe Mungu hajali kabisa. Ndiko watu kama wanafikiri hivyo. Hajali kabisa matendo mema. Alikuwa anaonyesha matendo mema sio kigezo cha wokovu. Kwa hiyo matendo mema vipi? Paulo anaanza kujibu.
I like that.
Tuseme tutende dhambi kwa sababu neema ipo.
Neema ipo.
Sema hapana, la hasha. Unaona? Alafu ndo anaanza kufundisha na kwa nini tumeifia dhambi na tuko hai kwa sababu ya haki. Alafu anaanza kueleza mwenendo wa utakatifu katikati ya waamini. Not legalistic. Legalistic ni mtu anakuambia fanya ili Mungu afanye. Lakini Paulo anamwambia kwa sababu Mungu amefanya 1 hadi 4, kwa sababu hiyo sasa fanyeni. Yaani sana kwambia Ernest, nimekupa hiki. Kwa sababu nimekupa hiki unaweza ukafanya hiki. Kwa Mungu akwambie mpende jirani yako kama nafsi yako kama yeye mwenyewe hajakupenda.
Yes.
Ndio maana nasoma kwenye Warumi 5:5 anasema tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa Roho tuliyepewa sisi. Kwa hiyo kinachoanza ni nini? Ni kumiminwa. Umeona?
Yes.
Tumesoma pia nafikiri kwenye waraka wa kwanza Yohana 3:16, 19 ambao tulisoma siku ile.
3:19
Anasema sisi twapenda kwa sababu Mungu alitupenda kwanza.
Alitupenda kwanza.
Kwa kuna kinachoanza. Kwa tayari unaelewa uzuri, umuhimu wa kwanza sio umuhimu tu wa mwenendo matendo mema au mwenendo. Chanzo chake ni nini? Kwa namna ya kufundisha mwenendo ni kufundisha Mungu kama chanzo na sisi kama waitikaji wa hiyo chanzo.
Okay.
Sasa kwa sababu ya nini? Kile alichokifanya Kristo, kazi timilifu ya Kristo ambayo tumesoma hiyo. Kwamba Kristo ndo huyu ambaye alikufa, siku ya tatu alifufuka. Maandiko yamezungumza vizuri kuhusu hiyo. Na kwa sababu hiyo tukiamini tutapata msamaha wa dhambi, wokovu wa milele na vitu kama hivyo. Alafu hivyo katika maisha haya tunaweza kuenenda kama watoto wa Baba. Tunakuwa na mwenendo unafanana na hiyo. Kwa mtu sasa mtu anaye ukiambiwa kwenye kupinga hapo, kama umeshaelewa mpinga Kristo, kwa sababu hii ni deception, mtu hawezi kupinga zote kwa wakati mmoja. Hila. Mtu anaweza akapinga kwenye mkia wa mwisho, matendo mema.
Yes. Yeah.
Na mwingine anaweza akapinga kwenye mwanzo, kwanza Kristo hakuwahi kuja. Umeona inavyofanya kazi?
Yes.
Kwa mpinga Kristo hawezi kuwa anapinga vyote.
Yes.
Anayepinga Kristo anaweza akawa anapinga tu Kristo hakuja.
Yeah.
Ona. Hakuzaliwa na bikira. Hakufa. Mwingine akapiga akatokea kwenye hakufa. Kama hakufa maana yake una dhambi yako bado. Mwingine akasema hakufufuka. Wakorinto kulikuwa na shida hiyo. Yep. Hakufufuka. Mwingine akapiga, maana anasema hakuna ufufuo wa wafu. Paulo anasema kama hakuna ufufuo wa wafu basi imani yetu ni bure.
Ni bure, yes.
Yeah. Kwa hiyo ufufuo ni defense pia. Kwa mpinga Kristo anaweza akawa anapinga ufufuo wake. Umeona? Akapinga kama uzima sio wa milele. Akapinga kwamba hatujasamehewa dhambi zote, kuna dhambi zingine inabidi ukomae mwenyewe.
Tujitahidi.
Tujitahidi. Umeona? Hiyo kwa akasema okay, hatoshi. Yaani alichokifanya Yesu hakitoshi, inabidi uongezee.
Yes.
Kwa unakuta kwenye hii line kuanzia ahadi ya Mungu, Yesu kuja, kuzaliwa, kufa na kufufuka, na sisi kupokea hayo tuliyopokea mpaka mwenendo wetu, mtu anaweza akapinga kwenye maeneo haya. Kwa mpinga Kristo ni chain kubwa. Na sio lazima mtu awe amepinga vyote. Lakini hamna mtu hatari kama aliyepinga chanzo. Kwa mfano akisema Yesu hakuja, huyo maana yake amepinga kote huko.
Yes.
Lakini wengine wanaweza wakaanzia huko mwisho.
Yeah.
Matendo mema hayana maana bwana. Ukitaka tu puyanga mwanangu. Ukimtamani mtu tembea naye fresh tu, haina issue hiyo. Umeona? Yeah. Unarudi nyuma kidogo, unakuta dhambi wengine wanamishia pale. So hapana, haiwezekani akawa amechukua dhambi zangu zote. Kuna zangu za kupambania. Anampinga Kristo, anasema kazi yake sio kamilifu kwa lugha rahisi.
Yes.
Anaingia huko anasema hakufa. Au basi Hakuteswa.
Hakuteswa na hakufufuka.
Hakufufuka. Aliibiwa na wanafunzi wake.
Aliibiwa na wanafunzi wake. Yes.
Umeona? Kwa tayari unakuta anahubiriwa Yesu mwingine. Yesu aliyeibiwa sio Yesu tunayemwamini.
Yes.
Kwa unaona sasa chain ilivyokaa.
Yeah.
Kwa uelewa huu unaweza ukaelewa sasa mpinga Kristo anatokea wapi. Kwenye maelezo haya yote humuoni mwanasiasa.
Yes, ni sahihi.
Humuoni mwanasiasa, humuoni mchumi, humuoni. Sasa kwa upana zaidi tutaangalia huku mbele. Sasa kuna wanaopinga sasa wanaohubiri huu ujumbe. Yaani hawa wote wanaoweza kupinga kwenye tangu kuzaliwa mpaka kufufuka na mwenendo wetu, hawa mara nyingi wanatumia maneno. Ni mtu anasimama mbele anahubiri Yesu akuja, Yesu akufa. Kwa hiyo ni doctrine, ni fundisho.
Okay.
Umeona?
Yes.
Lakini kuna wengine hawafundishi chochote. Lakini wakikukuta unafundisha wanakufanyia kitu utaamini. Yes. Ndio kama makuhani na nani wakina Herode. Herode hakuwa mhubiri, lakini alimkamata Yakobo akamchinja, akamuua. Na huyo pia ni mpingaji. Lakini huyo hapingi kwa mahubiri. Anapinga wale watu. Na anashangiliwa huko mtaani kwa ajili alivyofanya. Lakini unakuta moja kwa moja inahusikana na fundisho, kwa sababu alimuua kwa sababu wanafundisha. Wanafundisha nini? Ya kwamba Yesu ndiye Kristo. Yesu ndiye Bwana.
Yes.
Umeona ilivyokaa? Kwa tayari kuna upinzani ambao wana deal na wahubiri. Kuna wapinzani ambao wana deal na fundisho. Sasa leo nataka tuangalie baadhi hapa. Tuangalie baadhi.
Yeah, itakuwa nzuri zaidi.
Sababu inawezekana tukatoa tumeongea mengi sana.
Na imepigwa recap nzuri sana.
Yeah, hiyo ni recap yani ya muhimu sana.
Yeah.
Sasa kwa mara nyingi Yesu amefundisha. Tumeshamaliza hivi. Hivi vya Matendo ya Mitume, nitamani mtu akasikilize iliyopita ili tusirudie.
Yes, itakuwa
Yeah, kwa tumeshajua Kristo ni nani, kazi yake ni nini, na upinzani unaweza ukatokea kwenye maeneo gani. Sasa tumeshaelewa.
Yeah, tumeyataja.
Sasa kwenye Matendo ya Mitume kuna watu wa kwanza ambao walikuwa wanapinga. Walikuwa wanapinga kitu kwenye hiyo chain. Tumeshaelewa hiyo chain, eh? Yeah. Kama tumeelewa hiyo chain, maana tunaweza kwenda vizuri sasa.
Yes.
Kwenye Matendo ya Mitume 15 kuna kikao kilifanyika pale. Kikao cha ajabu sana. Hiki kikao kilikuwa ni kupelekwa kwenye baraza. Na nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Kuna kitu kimeongezwa hapo.
Exact.
Kwa kwenye hiyo chain ya Kristo inaweza ikaongezwa au ikapunguzwa au ikapindishwa.
Yes.
Sababu uongo ni nini? Falsehood ni nini? Uongo ni kuondoa kitu kwenye kweli, kuongeza kitu kwenye kweli, kubadilisha tafsiri ya kweli. Umeona vizuri hiyo? Ni minus plus alter. Change.
Yes.
Umeona ilivyokaa? Kwa hapa wana add, wanaongeza.
Yeah.
Nasema mmesema mmeokoka, mmetahiriwa? Hapana, hamjaokoka.
Hamjaokoka, yeah.
Ngoma imeshaharibika. Anasema msipotahiriwa. Basi baada ya hapo Paulo na Barnaba kushindana na watu hao kwa kuhojiana nao sana. Kwa hiyo ilikuwa ni contention, watu wanabishana. Ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwa upande wao mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Basi wakisafirishwa na kanisa wakapita katika nchi ya Foinike na Samaria wakitangaza habari za kuongoka kwa mataifa, wakawafurahisha ndugu sana. Mstari wa 4 anasema walipofika Yerusalemu wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee, nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyofanya pamoja nao. Mstari wa 5, lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo. Kwa hiyo ilikuwa ni kikundi cha watu, sio mtu mmoja. Kwa upinzani upo, lakini hatumuoni mtu mmoja.
Yes.
Ni kikundi cha watu walioamini kwa hawa ni waamini. Can you imagine? Ni waamini walioamini wakasimama wakisema ni lazima kuwatahiri na kuagiza kushika torati ya Musa. Umeona? Kwa unaambiwa kwa hiyo hujamaliza, kuna kitu kimepungua. Sasa tumeona ni jamii ya watu. Mstari wa 17 wanatajwa tena hapo. Anasema ila wana okay.
Okay. Nafikiri mstari wa ngapi? Nafikiri tumeshaelezea hiyo. Labda tuteke kwenye nani Wakorinto kwanza. Hapo ni Matendo ya Mitume. Twende Wakorinto, afu tutarudi na Warumi pia. Twende Wakorinto kwanza. Yeah. Kwa hiyo umeona hii ni hawa ni watu wanaoongeza kitu.
Yes, wameongeza.
Yeah. Kwa Kiingereza wanaita heresy. Heresy ndo ni kuongeza wazo lako mbadala kwenye kile ambacho kimefanywa na Kristo.
Okay.
Yeah. Kwa
win over.
Inaitwa win over, eh?
Maana yake unaongeza ili uweze kuwin juu ya kitu fulani kile ambacho umepanga wewe.
Yes. Na kwenye Matendo ya Mitume wameonyesha kabisa ni kuna watu kwenye Matendo ya Mitume 20 watu hawa wanaongeza vitu. 17 hapo umenitajia win over nikakumbuka. Ukisoma mstari wa 34 anasema katikati ya waamini, eh? Mstari wa 34, 10, 20, 10, 20, 34.
Wakorinto wa pili.
No, Matendo ya Mitume. Paulo alipokuwa anaongea na wazee alioita kutoka Efeso kuja Mileto. Mstari wa ngapi?
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 20. Okay, tuanze mstari wa 28. 28.
Okay.
Anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hao ni viongozi anawaambia vitu wabaki kwenye kweli. Anasema na mimi najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu wasilihurumie kundi.
Yes.
Actually hizi ni lugha za picha. Mbwa mwitu hapo ni wahubiri. Kundi hapa ni kanisa.
Kanisa.
Yeah, kanisa la mahali, local church. Tena katika ninyi wenyewe, katikati ya wale wahubiri watainuka watu wakisema mapotovu. Umeona, wakisema mapotovu. Kwa hao ndio wanao twist. Lengo lao wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hawa watu wanatafuta nafasi ya kufuatwa, wanatafuta wafuasi. Kwa sasa unafanyaje? Unaanza kusema ile aliyosema Paulo haikuwa sawa sana. Ngoja niongeze kitu fulani hapa. Tunaonaje tukiweka hii hapa? Lakini lengo lake kweli sio kufundisha. Lengo lake ni kupata kitu, win over kama walivyosema.
Yes.
To win the hearts of disciples.
Yes.
Kwa watafanya hivyo. Na hii inawezekana mtu akawa anataka kwa sababu nyingi, kwa sababu chini anaeleza sababu. Anasema kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba, maana yake muwe macho, kesheni hiyo. Miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumuonya kila mtu kwa machozi. Aliwaonya nini kwa machozi? Watu wasifuate mafundisho ya aina hiyo. Basi sasa naweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Mstari wa 33 ni key. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ina maana hii ni kigezo cha watu kutaka kufuatwa. Anaongea na viongozi hapa. Kwa mtu akiwa na tamaa ya fedha au vitu vya watu, ni rahisi kugeuza kweli. Kwa nini? Kwa sababu anataka.
Yes.
Imagine nyumbani umeacha hamna chakula, alafu unapewa nafasi ya kuhubiri sehemu. Unaona sasa hapa naondokaje mzee? Sina sadaka, sina nini. Unasema tu mwishoni unatafuta sababu, unasema chukua bahasha yako, sadaka ya kujiungamanisha na madhabahu. Lakini kwa kweli hauna scriptural background ya hilo fundisho la sadaka ya kujiungamanisha na madhabahu. Hakunaga kitu kama hicho kwenye maandiko. Lakini unafanya kwa sababu una njaa. Kwa hiyo una twist. Wanaokusikiliza wao wanajua wewe ni mkweli.
Yes.
Lakini wewe hauko kweli, hauko mkweli moyoni mwako. Unajua una shida ya hela, kuna mipango, kuna kodi ya kulipa, unaamua kusema sadaka ya kujiungamanisha. Baada ya kuambia tu jamani na shida, saidieni hela fulani. Na nitakuwa nimeshusha sana, ngoja nitumie maandiko. Anasema ndio maana Paulo akasema sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Kwenye Warumi Paulo atakuwa amezungumza vizuri juu ya hili. Ngoja tuangalie kwenye Warumi 15 amezungumzia hawa watu. Sasa ngoja tuende mbele ya Warumi hapa. Warumi 15. Umeona nini kilichofanya waongeze hapa? Watwisi watasema mapotovu. Watasema mapotovu. They will pervert the word. Watasema vitu tofauti. Warumi 15 mstari wa 30. 30. Paulo anataja hivi, tutasoma na 16. Anasema, ndugu zangu nawasihi katika Bwana wetu Yesu Kristo kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Yahudi, tena katika huduma nilionayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Unaona, nipate kufika Kwenu kwa faraka, kwa furaha kama apendavyo Mungu, nikapate kupumzika pamoja nanyi. Kwa hiyo inaweza huduma yake ikataliwa kwa watakatifu. Maana yake kuna watakatifu wanaohubiri tofauti na injili ya kweli. Kwa anaomba kwamba wamkubali ili apate kuwahubiria injili. 16 anataja shida iliyokuwepo. Kuanzia mstari wa 17. Anasema, ndugu zangu nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume na mafundisho, kinyume na mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Kwa kuna watu wanafanya kinyume na mafundisho, maana yake wanahubiri tofauti na kuenenda tofauti. Ona. Anasema kwa sababu hiyo hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, lakini wanaonekana ni watumishi, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini laini, very inspirational, maneno laini matamu matamu, tamtam, sukari sukari. Ukiambiwa unaona wow, wow. Unajua ukiambiwa Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zako, wengine wanaweza wakachukulia hiyo sawa. Lakini waambia, ninakuambia unaingia katika majira mapya. Mwezi unaofuata itakuwa ni mwezi wa fedha kushuka kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Lakini mtu akiwa na njaa, akiwa na shida hela, anaelewa this is the message sasa. Hii ngoma yenyewe. Hii ngoma yenyewe. Unapiga wiki nzima unaambia tu watu watapokea hela. Yesu mhubiri kabisa. Lakini ukianza watu wengine huwa wananimind wanasema kwa nini si Yesu sana? Yaani Yesu tu kila saa. Tuna shida zetu pia. Wanafikiri ukihubiriwa shida zako, shida zako zitaisha. Hamna mtu atamaliza shida huku duniani hata ukihubiria.
Mnayo dhiki, jipeni moyo.
Yaani dhiki zipo tu. Dhiki zipo. Matajiri wenye hela mengi, wenye hela mingi, wana changamoto zao. Actually kuna maskini wanafurahia kuliko, wanaenjoy maisha kuliko wenye matajiri. Kwa sababu definition factor ya furaha inategemea mtu na mtu. Wala factor ya kufuraha haitegemei hela.
Wataalamu wanasema is a state of mind.
Is a state of mind.
Happiness.
Kwa hiyo angalia sana anaposema hapo. Hamtumikii Bwana wetu bali matumbo yao wenyewe, kwa maneno laini ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Unajua mimi nasemaga hakuna kitu kibaya kwa mtumishi kwenda sehemu na kuuliza ni somo gani watu wanapenda kujifunza hapa. Hiyo tu ni dalili ya kuonyesha kwamba huyo sio mtumishi wa Kristo. Kwa nakuja pale nauliza Ernest kanisani kwako, nasema watu hao wanataka kufundishwa nini? Nasema hela bwana. Sasa unajua sasa hivi hela baada ya corona hela hazipo sana. Kesho nasimama, yes, namna ya kufungua malango yako ya kiuchumi. Unakunja mistari yote ya Biblia ili kufikia hilo lengo. Unafanya kinaitwa eisegesis, sio exegesis. Kwa sababu exegesis ni kusoma maandiko na kuyapa maandiko yajitafsiri. Lakini eisegesis unakuwa na idea yako, preconceived ideas, alafu unataka maandiko ya support kile unachokiwaza.
Unaenda kuchukua kitu.
That's the wrong way of teaching. Baada ya kumpa mwandishi akufundishe, unaweka mawazo yako kwenye kile ambacho mwandishi amekisema. Hutaki kujua hapa alimaanisha nini. Unasoma Lazaro akafufuka, unanyanyuka. Inawezekana biashara yako nimekufa kama Lazaro. Nimekuja kuifufua. Lakini kweli Yesu alikuwa anazungumza habari za biashara? Alikuwa anazungumza habari za Lazaro kufufuka. Simple, yani iko very straight. Lakini sasa ngoma inakuwa unalazimisha ile unachokiona kwa watu ifanane na hicho. Hiyo inaitwa eisegesis, which is the wrong way of teaching. Na ndicho wahubiri wengi wanapenda kufanya. Lakini sivyo ambavyo Bwana wetu Alitufundisha.
Alitufundisha.
Kwa hiyo anasema Mungu nani, matumbo yao. Kiingereza anatumia neno matumbo ni belly, lakini haimaanishi tumbo physically. Maana mtu akiona na kitambi, mtu anafikiri huyo ndo mwenye dhambi zaidi. Bosi, mkurugenzi, kitambi, manager. Zamani watu walikuwa wanasema wanasiasa, mtu akiona kitambi kikubwa ndo amekula rushwa sana. It's far away from the truth. Haina ukweli. Ukweli ni kwamba unaweza kuwa na kitambi na bado ukawa huna dhambi. Lakini pia wala usio mla rushwa. Lakini unaweza ukawa umekondeana, lakini unakula balaa, ni konki.
Umekondeana. Ni konki.
Kwa hamna uhusiano. Lakini hapo namaanisha matumbo yao ni neno la Kigiriki koilia. Koilia, hivyo hivyo, Koilia, koilia, ambao maana yake ni appetite.
Appetite maana yake tamaa zako, kutaka umaarufu, kutaka fedha, yale mambo ambayo unayatamani yanakusababisha uhubiri unachokitaka, sio kile ambacho Kristo ameagiza ifundishwe. Unaangalia Petro hajawahi kufundisha, Yohana hajawahi kufundisha, Yesu hajawahi kufundisha, mitume hajawahi kufundisha. Au unaangalia kwenye epistles, nyaraka ambazo ndo fundisho linalotumia lilo tafsiri ya Agano la Kale, hajawahi kufundisha. Unaibuka na tato yako. Lakini moyoni mwako unajaribu kusema maneno ambayo hawa watu wata feel good, sio watamuelewa Mungu. Kwa hiyo unatafuta makofi, unatafuta mtumishi uliyekuwa vizuri leo, unajisikia vizuri, wow, wow. Lakini kwenye kuhubiri kweli hamna watu walipigiwa makofi kila sehemu. Mitume wote hawakupigiwa makofi kila sehemu. Yesu walimuua, Petro alimuua, Paulo walimuua, Yohana ndo unajua kilichomtokea mpaka akaachwa huko porini. Mara nyingi akaingiza, kusoma kwenye story yao utashangaa sana. Kwa na juzi niliwaambia vijana ambao nafanya nao huduma, nikawaambia ukikuta sehemu unapigiwa makofi mpaka na wenye dhambi wasioamini, nenda kalie. Go and cry. Kwa nini? Umepotea. Ujumbe wa kweli wa Kristo hauna kawaida ya kupigiwa makofi. Huwa inagawanya watu. Ukishahubiri wanatoka waliohukumiwa na waliopokea kweli. Waliohukumiwa wanakumind, waliopokea kweli wanamshukuru Mungu. Hiyo ndivyo wanafanya kazi. Unless hawa watu wanaokupigia makofi ni watu ambao umewatoa kwenye dunia kwa kufundisha kweli, wamekuwa wanafunzi wako, wanaenjoy sasa kweli. Lakini umeenda kuhubiri mtaani, kila mtu anakupigia makofi. Hiyo sio kweli. Haijawahi tokea. Sio Bwana wetu, sio mitume, sio manabii wa zamani. Yesu anasema wazee wenu, baba zenu walifanya hivi kwa manabii. Kwa hakuna nabii aliyekuwa anahubiri kweli kwenye Agano la Kale. Tuache Agano Jipya, Agano la Kale, vitabu vya Agano la Kale, ambayo wote walipigiwa makofi. Yeremia aliyompata, katupwa shimoni mara kibao.
Mara kibao.
Isaya ndo usiseme. Hezekia ndo useme. Mikaya ndo usiseme. Wale waliokuwa wanatumia lugha za kujipendekeza ndo walikuwa wanasifiwa. Na ilikuwa inawasumbua sana. Lakini ndo hivyo. Uje kwa Yesu. Kila siku alitaka kupigwa mawe. Anachoboka, anachoropoka. Wakaja kumalizia kwenye msalaba. Alipofufuka wanafunzi wake Petro, Yakobo akamaliziwa pale. Paulo mara ngapi ametolewa kwenye ukuta juu ya nyumba? Mara ngapi amepigwa wakamwacha nusu kaputi wakijua amekufa. Jamaa ndo akaibuka baadaye. Mara ngapi amevunjikiwa, amefanyiwa vitu vya ajabu sana. Mpaka anasema mtu asinitaabishe maana nazo chapa za Yesu mwilini mwangu. Watu walijua hizo chapa ni tattoo. No! Ni vipigo, mawe.
Vipigo.
Kwa mtu anasema nina chapa za Yesu, nachora tattoo hapa ya Yesu Kristo hapo. Nenda kwa mcheki Petro na Paulo anachomaanisha pale. Ni kala vichapo. Leo tunahubiriwa kwamba Injili ukihubiriwa unatakiwa comfortable, mazingira yawe mazuri, uenjoy, wakikata, yani Injili ukiona wanakataa utakuwa unakosea kuhubiri. No! Unaweza kuwa wanahubiri vizuri wanakataa. Wakawa wanahubiri vizuri wanakataa. Unaona? Kwa hichi ni kitu cha muhimu sana. Kwa anataja kuna watu ambao wanatumikia matumbo yao, wanahubiri majumbe ya kuvutia watu, sio kwa habari, kwa lengo la kuhakikisha wanamjua Kristo. No, no, no. Ni kuangalia mahitaji ya watu alafu wanayahubiri. Kwa ni mahubiri mengi, mengi ni ya hisia ambazo zinateka watu, na mwisho wa siku watu wanatoboka mifuko, hela zinatoka na nini. Kutoa ni kitu kizuri kabisa. Lakini lengo la mahubiri sio kwa kweli wamjue Kristo. Lakini mwisho wa siku wengine wanatoboka, wengine wanatengeneza umaarufu, wengine inakuwa kinacho kudrive sio Kristo. Umaarufu sio kitu kibaya. Kuwa na fedha sio kitu kibaya. Kusapotiwa na kanisa sio kitu kibaya. Nia ya mhubiri ikiwa ndo hiyo, hawezi kuhubiri kweli. Ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu. Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa ambacho kipo. Sasa kwa hiyo tumeona hawa wanapindisha kwa sababu ya nia hiyo. Ndicho Paulo anaposema pale, sikutamani fedha ya mtu wala mavazi yake. Ina maana kupona kwake ni kutotamani. Sasa angalia kwenye Wakorinto huu wa Wakorinto wa kwanza, tuseme tucheke Wakorinto wa kwanza 15:12.
Umeona 15 mstari wa 12. Anasema basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Umeona hii? Hii wanazungumza jambo kuhusiana na kufufuliwa kwa wale waliokufa. Kwa ni kama anasema mtu kama amekufa amepotea. Umeona Yesu unaona Paulo alipopeleka mbali.
Yes.
Kwa hakuishia tu kwenye matendo kama tulivyoishia kwetu, lakini pia kuna tumaini la waliokufa katika Bwana ya kwamba atafufuliwa.
Yes.
Wao wanasema hii ngoma haipo, wanaona ni ngumu ufufuo wa waamini waliokufa baadaye na kuvalishwa miili mipya.
Yes.
Wanaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Tayari huko ni kumpinga Kristo. Kwa nini? Kama wafu hawatafufuka, ina maana Kristo naye hakufufuka. Maana yake hawezi, si yuko ndani yao alipokufa. Kwa hawezi kufufuka nao, wala hawezi kuwafufua. Umeona shida iliko hapo? Kwa tayari hapo ujumbe unakuwa na shida. Wakorinto wa pili pia ametaja kitu kile ile. Wakorinto wa pili mlango wa 11 mstari wa 2 hadi 4. 11 2 hadi 4. Anasema lakini nachelea kama yule nyoka, no, maana nawaonewa wivu wa Mungu, kwa kuwa naliopesea mume mmoja ili nimlete Kristo bikira safi, nimletee Kristo bikira safi. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akaharibu fikra zenu mkauacha unyofu wa usafi kwa Kristo. Unaona? Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine. Umeona tayari hapo? Kwa mtu anaweza akamhubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkimpokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnatenda vema kuvumilia naye. Maana nadhani ya kwamba sasa, angalia, naonyesha kuna injili nyingine, Yesu mwingine, nani, roho nyingine.
Yes. Yes.
Kwa actually ukihubiriwa nyingine, ukihubiriwa Yesu mwingine, unahubiriwa injili nyingine na unapokea roho nyingine, sio roho wa Kristo. Umeona? Kwa sasa wakati mwingine tunaweza kufikiri mambo mengi. Actually kuna namna ukisha twist huyo Kristo kwenye hiyo chain, tayari unamhubiri Yesu mwingine. Na watu hawampokei roho wa Mungu, wanapokea roho mwingine. Na hiyo ni kitu cha ajabu sana. Kwenye Wagalatia nafikiri tuangalie na Wagalatia hapo. Galatia nafikiri tunaweza tukawapitia sasa wote. Wagalatia 1 kuanzia mstari wa 6 hadi 9. Paulo anasema, na staajabu ya kuwa mnamwacha upesi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine. Umeona, injili ya namna nyingine wala si nyingine. Umeona?
Yes.
Neno nyingine kwenye ile ya kwanza ni heteros. Heteros maana yake ni cha tofauti kabisa. Mnageukia injili tofauti kabisa. Wala si nyingine. Ile neno nyingine ni allos. Allos maana yake ni kitu kinachofanana na kingine, sio tofauti. Ndio maana tunatumiaga allotropes za carbon.
Okay.
Maana yake kuna carbon 13, carbon 14,
14, yeah.
Zinakuwa na maumbo tofauti.
Formula ile.
Maumbo tofauti, lakini ni compound moja.
Compound moja.
Yeah. Sasa ndicho anachozungumzia hapa. Kwa hiyo ni allos. Ni kama Roho Mtakatifu ameita allos paracletos. Maana yake another comforter, maana yake hii another sio hetero. Ni yule katika fomu nyingine.
Yes.
Kwa actually ndio maana nasemaga hivi, Yesu na Roho Mtakatifu sio watu wawili tofauti. Yesu ni Roho. Roho ni Yesu bila mwili. Ndio inaitwa allos paracletos, sio heteros paracletos. Ni another. Ile another kwa Kigiriki inaweza ikawa na maana mbili. Moja allos, mbili hetero. Hetero ni heterogeneous solution. Hetero ni completely different. Allos ni the same in another form. Ni sana akasema hivi, mimi nikihubiri kuhesabiwa haki, wewe ukahubiri uzima wa milele, sisi ni allos.
Yes.
Tunahubiri ujumbe mmoja kwa namna tofauti. Ni kitu kimoja chenye maumbo tofauti, hiyo ni allos. Lakini mimi nikihubiri uzima wa milele upo, ukahubiri uzima wa milele haupo, wewe ni hetero. Sisi ni tumetofautiana. Sawa eh? Yeah. Hapo actually nimejibu Roho Mtakatifu ni nani hapo?
Yeah,
Yeah, ni allos.
Yes.
Kwa sasa anasema akihubiri Yesu mwingine. Alafu anasema wala si nyingine, maana wala si allos. Maana yake ni heteros. Si allos, wala si nyingine. Hapo nazungumzia Kigiriki sasa uweka hapo.
Yeah.
Lakini wapo watu watabishao na kuigeuza Kuigeuza injili ya Kristo. Kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika mbinguni atahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyohubiri, na alaaniwe. Hii alaaniwe sio neno, sio ni neno laana kwa Kigiriki ni katara. Lakini kwa hapa sio katara, ni anathema. Anathema maana yake sio kusemea maneno mabaya, lakini ni kuweka kama kitu kilichopingwa, kuiban, kukataa.
Okay.
Yeah. Kwa anaposema Paulo hajasema tuwalaani watu wanaohubiri injili tofauti, hapana. Anasema waepukeni. Kama kule kwingine anaposema hivi, mjiepushe nao, avoid them.
Yes. Okay.
Kwa hiyo waoneni kama watu wasiostahili kupewa masikio. Ndio maana kwenye sehemu nyingine anasema hivi, mtu huyo msimpe nafasi, maana kufanya hivyo mnashiriki maovu yake. Kwa hiyo anathema sio katara.
Yeah.
Anathema ni neno kulaaniwa hapa sio laana ile ya kumwambia mtu maneno mabaya na kumtakia ubaya. Ambia no, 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 mwepukeni.
Okay.
Paulo hawezi kuambia watu walaani watu wengine. Angekuwa sio mhubiri wa Kristo. Yeah.
Yes.
Kwa maana yake nini? Waepukeni, watengeni, wakaa mbali nao. Usiwategee masikio, usiwafollow, usisubscribe, usisome vitabu vyao. Hiyo ndo maana ya ku anathema.
Yes, anathema.
Yeah. Kwa hiyo sasa mpaka hapo tumeona, labda tuendelee wiki ijayo, ya kwamba hakuna mtu specific aliyetajwa, imetajwa ni makundi ya watu.
Yes. Yeah, wiki ijayo. Ni makundi ya watu. Sawa. Ndio hicho kitu ambacho nilikuwa nataka hapa nikikazie.
Wow. Yeah.
Heles.
Yeah, heres ni group of people wenye opinion tofauti na Kristo.
Yes. Yeah, maanake ni group of people. Yes, wenye opinion. And I think hapa ni tumeanza kupiga ile chain sasa.
Yeah.
Tumeanza kuchukua vipande vile.
Vipande vinavyovurugwa.
Ni kwamba mtu anaweza kapinga hapa.
Yes.
I think itakuwa vizuri zaidi msikilizaji wa The Word on Wednesday, ni kama unafuatia series yetu ya Mpinga Kristo.
Yeah, yeah. Yeah.
Iliyoisha tulikuwa ni katika Kristo, na hii tumefanya recap, lakini pia tumeweza kuelezea chain nzima sasa kwamba mtu anapinga wapi, lazima ujue anapinga wapi.
Yes. Chain nzima. Yeah. Wapi? Yeah.
Sasa kundi tulianza nao
Kwa sababu ni hila ndugu yangu, hawezi kusema Yesu hayupo.
yes.
Wewe si utaondoka mkutanoni?
Exactly. Umeona? Ndio hii kundi sasa linaitwa Heles. Kuna vitu fulani nimeviandika, maneno laini, kujipendekeza, kwa ajili ya matumbo yao.
Yeah.
Umeona?
Yes, yes.
Yes. Ni kulikuwa na maswali fulani ambayo mimi nilikuwa nimeshayapata.
Yeah.
Lakini naona sitaweza kuyauliza kwa sababu nilikuwa naambia bwana, unajua bwana mpinga Kristo, kwa niwaambia nitamuuliza apostle kwamba mpinga Kristo atakuja, kwamba watu watakatwa mikono, watu watalazimishwa, watu watapigwa. Lakini pia kuna mifumo ya kibiashara, mifumo
Yeah. Mimi naweza nikakukata mikono bila kumpinga Kristo.
Lakini sasa kwa inavyosemekana ni miongoni mwa maswali ambayo nitatamani uje uweze kuyajibu.
Yeah. Sawa. Sawa, tutajibu sawa.
Asa msikilizaji wa The Word on Wednesday, hii ni tamu kweli kweli, na mimi nimeweza kuenjoy kwamba tupo group la kwanza.
Yeah, yeah. Yeah.
It's my pleasure kwa kweli kujua kumbe tupo na nilia kwa.
Yeah.
Nikanajiuliza, au ndo tunaenda kumaliza nini? Umeona? Lakini kumbe mpaka sasa hivi hapa tupo ndani.
Hapo bado tuko ndani.
Yaani tupo ndani ya wale wale ambao wanaweza wakaitumia Biblia.
Yeah.
Hatujawafuata wale sasa wa nje wenyewe.
Wa nje. Yeah, yeah.
Umeona? Yaani wale wale ambao wanaitumia Biblia.
Yeah.
I say,
Kwa sababu mpaka hapo tunaangalia watu wanaotwist, wanaongeza, hao wote ni wahubiri.
yes. Yes. Hao wote ni wahubiri.
Yeah.
Yeah. Na hao ndio.
Hao wote wasimama jukwani na suti ya.
Bwana, hebu Apostle, hebu
Tushukuru Mungu kwa ajili ya.
mshukuru Mungu kwa ajili ya hili. Alafu wiki ijayo.
Yeah. Yeah.
Karibu mshukuru Mungu Apostle.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kila msikilizaji ambao ametusikiliza. Tunaamini anaendelea kujengwa katika kuifahamu kweli ya Kristo, lakini pia kuidefend hiyo kweli, kubaki katika kweli. Lakini tunaomba kwa ajili yake, ikiwa ni mgonjwa, ana tatizo linalomsaidia, wema wa Mungu ni mkuu, hata pale alipo anaweza akaponywa. Katika jina la Yesu tunaomba uzima ndani yake kuanzia utosi hadi unyayo, katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Nikushukuru sana kwa kuweza kutenga muda wako tangu tumeweza kuanza The Word on Wednesday with Apostle Shemeji Melayeki. Kama ungia kupitia application, kama umeingia kupitia online radio box, Radio Garden, Streamer pamoja na TuneIn, kokote utakutana na detail ambazo zinamuelezea Apostle Shemeji kwa Instagram yake, Twitter pamoja na Facebook kwa jina la Apostle Shemeji Melayeki.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini vile vile pia application yake inapatikana Google Play Store, Shemeji Bible Study.
Yeah. Apostle Shemeji Teaching. Yeah.
Yeah, Apostle Shemeji Teaching.
Yeah.
Maana yake ukidownload ile unakutana na nini. Lakini pia YouTube kuna video nyingi sana.
Yeah.
Umeona, kwa hata pia ukipita katika ukurasa wetu
Ziko 284.
mpaka sasa hivi.
Yeah, maana yake ni chuo kabisa.
Yeah, I see. Masomo yote yale yenye maswali mengi. Yeah, mimi ni miongoni mwa watu ambao ninaipitia sana ile ofisi ya YouTube na nakuta kweli karibia kila sehemu ambayo nilipokuwa natamani kujua hapa nakuta kumbe kitu pia kipo hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiki kitu Kipo hapa.
Umeelezewa.
Kwa hiyo ni kuna vitabu, kuna vile ambavyo nimeonaona, kuna nani moja ile nimependa inaitwa God Standard, iko vizuri. Yeah, umeona ni kati ya somo pia zuri sana.
Kwenye playlist.
Yeah, ni kwenye zile playlist. Kwa hiyo nadhani ukipata time unaweza ukatembelea kule, lakini pia usisahau kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Bethel Radio, maana yake Instagram, Twitter pamoja na Facebook, lakini pia YouTube channel account yetu. Utakutana na hizi video, utakutana na short clip, utakutana na picture mbalimbali kwenye ukurasa wetu wa Instagram. Kwa hiyo follow pale, weka comment yako, uliza swali lolote lile. Sasa hivi tuko katika Mpinga Kristo. Unataka kujua nini juu ya Mpinga Kristo?
Kristo, swali
Anakujaje? Biblia inasema maana hata pia Ibilisi naye anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Yes, kwa hiyo changamoto bado ipo, ndio maana haya maswali yalikuwepo mengi. Umeona? Kwa hiyo mimi sina la ziada zaidi tu nikushukuru, endelea kuisikiza Bethel Radio. Uwe na mchana mwema.
Amen.